Tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za NTV Mashinani. Shughuli za ufufuzi wa msitu wa Mau ambao ulikuwa umeharibiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya Molo, Njoro na Kuresoi zimeshika kasi kwa kipindi cha mwezi mmoja, huku zaidi ya miche milioni 2 ikitarajiwa kupandwa. Wakazi wameombwa kushirikiana na maafisa wa usalama kulinda msitu huo usiharibiwe tena. Mwandishi wetu wa maeneo hayo Jimson Ndung'u ametuandalia taarifa ifuatayo.
We have a huge program that is covering four sub-counties of Njoro, Molo and Kuresoi South and Kuresoi North. Tunaita Mau Forest Complex Integrated Conservation and Livelihoods Improvement Program, MFC ICLIP. Na hiyo program target yake ni kurestore 33,000 hectares yenye imeharibiwa kwa msitu yetu ya Mau. Na one of the key things we are supposed to do ni kwenda kwa mashule tuipande fruit tree. Sasa hii nataka tuendeleze na tuhimize wazazi na wanafunzi tuwe pamoja kwa hii shughuli. Hii program ya Mau Forest Complex is a community driven program.
Let us agree to plant. Let everybody plant the number of trees that is equivalent to his years. If I am 50 years, I plant 50 trees. If you are 80, plant 80. If you have 10 years, you plant. A child of 2 years, you plant for him or her. That is the strategy that we want. And we want it to be a movement. This is a movement. This is our heritage. This is our health.
Hii ni mwanzo tu peke yake. Tutakapotoka hapa kwenda manyumbani kule kwetu, tafadhali tufunze watoto wetu wajue kwamba kupanda miti ni kitu ya muhimu sana. This is a program that will make our country tuwe na maji, tuwe na mvua, tuwe na kila kitu ambaye tunahitaji kama binadamu. Kwa hivyo ninataka kuambia kina mama ambaye wako hapa sasa, kupanda miti hivi hakuna mambo ya kwenda tena msituni kuchukua miti, kukata miti ama kuchukua kuni ama kuharibu kwa njia yoyote.
Ni shughuli ambayo imechukua takribani kipindi cha mwezi mmoja, huku idara tofauti tofauti za serikali zikiungana pamoja katika shughuli hizi. Kilele chake ni siku ya Jumatatu ambapo Rais William Ruto mwenyewe atajifikisha maeneo haya. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Kuresoi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.